Ni wasaa wa kahawa au chai sehemu ya pili, tukiwa tunajadili mambo mbalimbali ya kijamii na vile vile kubwa zaidi ni kuibua changamoto na kuzipatia ufumbuzi. Karibu sana katika 470 channel namba kingamuzi cha Azam Tumaini TV kutoka Tabata Magengeni. Unatupata tukiwa katika sehemu hii ya pili baada ya kukuletea sehemu ya kwanza ya uchambuzi wa magazeti kuanzia pale 12:30 asubuhi mpaka 2 saa 1 kamili tukapisha taarifa ya habari, na wasaa huu ni wa sehemu ya pili ya kahawa au chai katika meza ya mazungumzo. Ninakuwa na mgeni kama ilivyo ada, nipo na Amanzi Ngonyani.
Yes.
Amanzi Ngonyani yeye ni kocha wa soka kwa ujumla wake, wanawake ukiwaleta na coach, ukiwaleta wanaume na coach, lakini zaidi amejikita katika academy. Kule kwenye academy kazi yao kubwa wao ndo mzizi wa ubora wa soka la Tanzania. Tunawatarajia wao wazalishe vipaji vya kutosha, wavikuze, halafu wenye timu zao sasa wawaone watoto wawachukue, Tanzania iweze kusonga mbele katika swala zima la michezo. Kwa ujumla wake tutatupia macho changamoto zinazozikabili academy, tukiangalia ubora wake, umuhimu wa kuwa na hizo academy, au kama hatuna umuhimu nazo basi pia tujue, watu wasihangaike kuwekeza huko. Karibu sana katika kahawa au chai.
Asante sana sasa.
Tunaangalia upande wa kuibua vipaji, na tunajua katika kuibua vipaji hakuna mtu ambaye atakwenda kuskauti kwenye mipira ile Ndondo Cup huko kwenye sodo mtaani kule kwa ajili ya kuleta wachezaji wenye ubora. Tunatarajia kwenye academy, na miongoni mwao na nyinyi pia mna academy. Kwanza ielezee kwanza academy yenu tupate kuijua.
Ya academy ambayo mimi kama mwalimu ambayo ndo naicoach na kuisimamia inaitwa Rajaa Sports Academy. Ipo Kariakoo gerezani. Inatumia uwanja wa Jakaya Kikwete Park. Na mazumuni tumeanza hii academy ikiwa chini ya uongozi wa Mohamed Abdi na Salimu Abdi, lakini wao wenyewe walivyokuwa tunaanzisha hiki kitu ilikuwa dhumuni hasa la kusapoti talenti vijana wa Kitanzania sasa wanaotoka mitaani, na lengo kuu maana yake kusapoti, tumegundua kuwa wachezaji wanacheza mpira lakini wanakosa mafunzo, sababu mpira vivyo unahitaji mafunzo ya darasani na ya uwanjani. Sasa wachezaji wengi tumegundua kuwa wanacheza mpira hadi wanafikia level fulani hadi ya top league chini mwetu, lakini wanakuwa hawajaandaliwa katika misingi sahihi. Sasa sisi tukakaa tukagundua kwa changamoto ipo sehemu hii, kwa nini tusidili na sehemu hii kusaidia michezo na kuisaidia nchi yetu kufika katika level nyingine.
Level nyingine za soka. Sawa.
Yeah.
Kwenye kuibua sasa hapo, nyinyi mnatumia mfumo gani katika kuwapata hao watoto?
Na cha kwanza niseme kuwa hiki kituo sio kituo, bado ni kipya, na kama bado kipya maana yake bado vile vile kina changamoto ya kutaka kuna kuhozi, yani kuangalia vitu fulani na vitu gani vya kulinki ili viendane sawa na wanapoenda vituo vingine. Kituo chetu sisi jinsi ya kupata vipaji tunachofanya ni tunacheza mechi na timu ambazo zinatoka mitaani. Sasa tunapokuwa tunacheza zile mechi tunakuwa na jicho kubwa la kutazama wao wale vijana tunaocheza nao kuna potential gani ya vipaji pale ambao unaweza ukavichukua tukavichukua sisi na kuviendeleza kufikia malengo yao. Lakini vile vile njia nyingine tunaitumia, tunakuwa na connection za makocha ambao wako nao mitaani, ambao wao wanakuwa wakiona kipaji mara moja wanakichukua, wanafanya mawasiliano na sisi, wanakileta katika uwanja wa mazoezi na sisi tunakitazama na kuona hii kweli okay, hichi ni kipaji kinahitaji kusaidiwa kufikia malengo yake. Nadhani njia ndo hizo mbili zinazotumika.
Kwa kituo chenu.
Yeah.
Lakini kuna kuita usaili, pengine mngeweza kupata wengi zaidi mkawanoa pale, mkawashindanisha watoto mkapata cream.
Ya, hiyo ipo katika mipango ambayo imepangwa, sababu kuna mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu. Mipango ya muda mfupi ilikuwa ni hii kwanza kukifufua kituo sa level sawa, lakini mipango ya muda mrefu hiyo haiepukiki, ni lazima uitishe usaili, vijana waje muwatazame mwezi mmoja au wiki 3 wiki 4, Alafu baada ya hapo utakuwa uko nao wa vijana.
Kituo kukiweka katika mstari. Sawa. Na jicho lenu hasa mnalenga watoto wa umri gani? Tunajua kuna under 10, wapo ambao unaona kabisa huyu mtoto huyu anavyo namna tu anavyoupiga mpira huyu, tukimchukua tukimwendeleza atakuja kutoboa baadaye, lakini kuna under 15 pale, kuna under 20.
Okay, kituo kilivyosajiliwa BMT ni kama kituo cha kuendeleza vijana. Kwa hiyo maana yake dhumuni ilivyo yenyewe ni kuanzia under 15 kuja under 17 na mpaka under 20.
Mpaka 20.
Yeah.
Kwa nyinyi huko hawa watoto wadogo wadogo huku hamja
Na unajua watoto wadogo wadogo sio kama hatuwajali. Tunachotazama kwanza hapa ni kama nilivyosema mwanzo.
Hawa ambao tayari wako karibia kuelekea kwenye matumizi.
Tuangalie kwa sababu gani nakwambia hivyo. Unapomchukua kijana ambaye chini ya miaka 15 ukampa mafunzo ya miaka 2 au 3, sababu kwanza uhakikisha unamchukua huyu tayari ana kipaji.
Ndio.
Umeona? Kwa ukimpa mafunzo ya miaka 2 mpaka 3 anatimiza miaka 17 mpaka 18, na huo ndo umri sahihi ambao FIFA wanaruhusu mtoto kumtoa sasa hivi kumpeleka katika vituo vya hata vituo vya Ulaya ambako ndo kusudio.
7, 18. Timu.
Sababu kama unakumbuka kuna kipindi hapa Chelsea alifungiwa kusajili kwa sababu ya hii kesi ya kuchukua watoto ambao wako chini ya umri huo, ni kosa katika sheria za usajili za FIFA.
Watoto chini ya umri ule.
Kwa ndio maana sisi tukatazama tukaona ili tuharakishe lazima tuwe hapa, lakini hii nayo ni mipango vile ya muda mfupi, lakini kwa muda mrefu na kwa sahihi tutapokuwa tushatengeneza hostel za kukaa watoto, kwa tutaanza chini ya miaka 6, sababu mtoto anatakiwa yeye aanze kuingia katika kituo akiwa na miaka 6.
Mnawalea. Sawa. Kuna swala ambalo la kushirikisha wazazi. Si kila mzazi, mfano mimi ni sports lady.
Yeah.
Naelewa nini maana mpira, faida zake, hata kama future mtoto wangu nikisema nikite kwenye michezo, najua saizi unajua mpira ni ajira.
Naam.
Wazazi wachache ambao wanaelewa hilo jambo.
Sasa.
Ni approach gani mnatumia kuhakikisha kwamba mnaleta ushawishi kwa wazazi kutoweka ile uzibe kwamba mtoto mmemwelewa mtoto, mnakaa nao meza moja, mnamchukua na kumwendeleza?
Cha kwanza nachoshukuru Mungu, toka tumeanza hii programu hatujakumbana na changamoto yoyote ya mzazi, kwa sababu mzazi kwanza anatazama hao watu waliokuja wapo katika mazingira gani.
Ndio.
Je, mwanangu yupo katika mikono salama na sahihi?
Salama?
Na mzazi unapomwambia kwa hichi ni kituo ambacho kwanza kina certificate kutoka serikalini, maana yake sisi tuna dhamana ambayo tumepewa na serikali, inatambulika mtoto yupo katika salama.
Mikono salama.
Cha kwanza. Alafu cha pili, mzazi unamuelezea kwa huyu mtoto wao tunavyomchukua sisi kuwa naye kuna faida anayopata yeye, 1, 2, 3, na sio tu kwenye mpira wa miguu, hadi kielimu. Kwa sababu sisi pale kituoni tunapokuwa na kijana ambaye ni mwanafunzi, moja ya kitu ambacho tunakuwa tunambana sana wa sisi tunahitaji matokeo ya kila muhula wa mtihani.
Afanye vizuri.
Na tunamwambia kwa ukiwa chini ya pointi hizi au marks hizi, mara ya kwanza utaitwa, mara ya pili tutabidi utakuwa huko nje ya kituo.
Unapoteza sifa.
Kwa maana yake tunazingatia sana, sababu ili mchezaji apokee mafunzo na acheze mpira katika standard ya professional, lazima naye kwenye elimu awe, ili yeye mwenyewe anajitambua.
Awe vizuri.
Sababu lazima tukubali kujitambua na elimu ni baba na mama. Yaani huwezi ukaviepusha hivyo vitu.
Tanzania kusikia academies za michezo, hizi sports academy sio jambo geni na wala si dogo, linahitaji uwekezaji mkubwa. Ni kwa vipi nyinyi mnaiona Rajaa Sports Academy baadaye huko tukilinganisha na academies nyingine ambazo zimetangulia?
Sisi binafsi yetu tunataka tujitofautishe kidogo. Uwekezaji unataka kufanyika katika hichi kituo ni serious. Na ndio maana nikasema hapo, unajua kuna vituo vingi kwanza watu wanakosa kama hivyo hostel za kukaa watoto.
Watoto kwa waweka.
Sasa hilo uongozi unalifanyia kazi la kuhakikisha hizi hostel zinajengwa na kupatikana, umeona, kwa sababu ya bajeti ambayo imekuwa imewekwa. Lakini vile vile kituo chetu kwa hapa Dar es Salaam, sijasema kwa Tanzania, toka ndani ya mwaka huu kimefunguliwa, tayari kimeshiriki mashindano mawili matatu na amefanya katika vizuri. Kuna mashindano yalishiriki yaliyopita, yalichezwa katika uwanja wa Uhuru, alikuwa ameandaliwa na Shadaka pamoja na kampuni inaitwa Spox ambayo inatokea Israeli. Walikuja maskauti pale kutoka Israeli na Ujerumani je kuangalia talent zilikuwa zinacheza. Of course alishiriki Rajaa, alikuwepo Azam, Under 20, mara ilikuwa ni under 20 yenyewe.
Mm.
Azam walikuwepo, Simba under 20, KMC under 20, ilikuwepo Ruvu Shooting under 20 ya na Vikenzo Academy, na tukacheza, ilikuwa first times tunacheza na watu wakataka kuona tuna kipi, na kweli tukaonesha challenge, tukapata matokeo dhidi ya Simba, tukapata matokeo, tukaenda tulishia nusu fainali yale mashindano, lakini watu waliona, na nashukuru Mungu wale wenyewe wali scout kutoka Ulaya, walipointi vijana watatu, lakini wale vijana watatu waliwapointi hawajachukua bado, ila ina maana ni bado wanawafuatilia.
Mhm. Mm. Wanawafuatilia kuona je, ilikuwa tu ni pale au maendeleo yanakwendaje?
Yeah, wanaendelea. Yeah.
Okay, kwa hiyo mna huenda mambo yakakaa vizuri kwa hawa watoto na pia inaleta hamasa hata kwa watoto wengine kujituma zaidi.
Yeah. Kabisa kabisa kabisa.
Sawa. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama Tumaini TV kupitia channel namba 470 kisimbusi cha Azam. Tunapatikana vizuri kabisa kutoka Tabata Magengeni. Hii ni kahawa au chai sehemu ya pili, tukiwa katika meza ya mazungumzo, na leo nipo na Amanzi Ngonyani. Yeye ni kocha wa soka, soka kwa ujumla wake, la wanawake, la wanaume, lakini amejikita zaidi kwenye Sports Academy, Raja Sports Academy, wapo pale gerezani Kariakoo, ndiko wanakopatikana na mazoezi. Mazoezi mnafanyia uwanja wa Jakaya Kikwete, ndo mnapopasha pasha.
Jakaya Kikwete pale.
Kwa hata kama kuna mtu atakaje afurahie show anaweza muda gani huwa mnafanya?
Yeah. Muda tunaofanya sisi mara nyingi ni saa 1 usiku na saa 1 jioni na muda mwingine na saa 10 jioni vile vile.
Asubuhi, jioni?
Kwa tunakuwa ni saa 10 jioni au saa 1 jioni.
Kwa mtu tuseme kuanzia saa 10 mpaka muda huo hapo katikati.
Yeah.
Namna hiyo ndivyo wanavyofanya. Kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba wanaibua vipaji na kuviendeleza, na kama ambavyo umemsikia walishafanya scouting kutoka Israel.
Israeli.
Israel wamekuja ya wameangalia pale na watoto watatu wanafuatiliwa kwa ukaribu kabisa kuhakikisha kwamba huenda mambo yakakaa vizuri kwao na ikaonekana impact, na ndo hasa wazazi wanatamani kwamba kitu kionekane kinazalisha, sio kwamba michezo mwingine unakuta mnawafanya, unajua academies zingine zinafanya watoto waponzeke, wanasema mnaona fulani alienda hivyo akapotezewa muda na mimi sitaki habari hizo kusikia, lakini kwenu tuna mambo yanakaa vizuri.
Kampuni ya Spox. Yeah.
Tunaendelea na changamoto sasa, namna gani ambavyo mnajipanga kukwepa lawama? Yaani hapo lawama hazikwepeki, lakini unapojipanga kuzikwepa inawezekana, hususan kwenye kuzalisha hivi vipaji.
Changamoto ambayo naweza kuiongelea ipo kwa upande mwingine na kuja kwa mzazi. Kwetu Tanzania kama nilivyosema, wazazi bado hawajaamka kuamini kama football ni kazi.
Ni kazi.
Ilikuwa bado imejengeka kama zamani sana kwa football just fun tu.
Mm. Mm.
Mtoto anaenda anacheza, ana enjoy, anafurahia basi.
Mm.
Sasa kuna kuwa na changamoto, unakuta umemchukua kijana, ushamtengeneza, ushachukua video zake, ushatengeneza connection na wakala, labda yupo Israeli au yuko Uturuki, umeona, au Ubelgiji.
Mm. Mm. Mm.
Na yule wakala ashakuwa tayari kashachukua na zile video zake, kwa kashaanza kwa washaika watu mipango, lakini kuna changamoto, unakuta mzazi ana cancel tu program mwanae, sasa hivi huyu au sasa hivi huyu hachezi mpira, labda tunaweza kukuambia bwana ana mitihani huyu, au huyu hachezi mpira, nimemzuia tu kucheza mpira.
Mm. Anaweka ngumu. Mm. Mm.
Umeona, hiyo nayo ndio changamoto kubwa ambayo inasibu sana katika maandalizi ya mpira wa vijana hiyo.
Mhm.
Lakini nyingine, changamoto nyingine vile vile support.
Mhm.
Ukweli ni uko hivyo kwa hapa kwetu Tanzania katika soka linalohusu vijana support inakuwa ni ndogo.
Ni ndogo. Support kwa maana watu kuja kuwekeza, makampuni kuja kuwasapoti au support kivipi?
Okay. Support inamaanisha yani kwenye makampuni, wadau wenyewe waliokuwepo kwenye industry ya football.
Mhm. Mm. Yeah, football.
Ya, na nikija kwa upande wa kwanza, nikianza kwa wadau, hapo kwenye wadau ndio kuna changamoto kubwa.
Mm.
Wadau wenyewe wa football wanaamini kuona tu tayari bidhaa ikiwa sokoni, lakini hawataki kufuatilia na kujua hii bidhaa imezalishwa vipi, zikoje, na hata akijua prosesi zikoje aamini kuzifuata hizo prosesi.
Mm. Inakozalishwa, inazalishwa vipi, prosesi zikoje? Mhm. Anataka atafuniwe ameze.
Sasa hiyo ndio changamoto kubwa katika kuwa soka, ila kuandaa vijana kwenye vitabu huku chini kunatumia gharama na muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo mwekezaji ambaye yuko na vijana huku chini anabidi atumie maximum miaka 10 hadi miaka 8 mpaka kijana kumwona katika standard level ya kucheza katika top level ya nchi, na ambayo hata huyo kijana kama unamchukua na unampeleka nchi yoyote ya Europe au America kwenda kufanya trial katika klabu yoyote akakubalika, wala anakuwa haina shida.
Mm. Mhm. Anaenda kutingisha kidogo. Mm.
Kijana kama unamuandaa haina problem yoyote, sababu wao wenzetu wanapochukua watu kwenda kuwatazama kwenye trial zao, wao wanatazama vitu vichache tu. Mara nyingi wanaangalia tu kijana ana basic za football.
Mm.
Sasa hapo kwenye basic hapo ni hakuna mchawi. Basic ni zinafundishwa mtoto akiwa kwenye kituo.
Mhm. Mhm. Sawa.
Unaweza kawa na talent lakini kama hana basic utaenda kwenye trial na utarudi utafeli.
Sawa, namna hiyo tukiangalia vipaji vikiibuliwa na kuendelezwa, hatimaye tunatarajia miaka ijayo soka la Tanzania liwe limechachuka, hata tunaweza kucompete katika mashindano mengine ya kimataifa. Tukienda hatui wasindikizaji, tunakuwa kweli washindani, tunaenda kuwatingisha na tunatamani vikombe hivyo vinakuja nyumbani vya kimataifa vya kutosha tu. Tunapata mapumziko, kahawa au chai, sehemu ya pili, meza ya mazungumzo, tukiwa tunaangalia soka, changamoto zinazozikabili, namna gani ya uibuaji wa vipaji na mambo mengine hayo ya uzalishaji wa vijana katika soka la Tanzania. Koleta Makulo hapa, tuna break, tutarejea punde. Baada ya mapumziko hayo mafupi, na sasa ni ngwe ya mwisho ya kahawa au chai, sehemu ya pili, meza ya mazungumzo, nikiwa na mgeni wangu Amanzi Ngonyani. Yeye ni kocha wa mpira wa miguu na ni mwalimu katika Rajaa Sports Academy. Wapo pale gerezani, wenyewe ndo wanakozalishia vipaji na mazoezi. Ukitaka kwenda kufurahia show ya watoto, unaenda mida ya jioni jioni pale kuanzia saa 10 na kuendelea, utawakuta watoto wakionyesha uwezo wao, na lengo kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba Tanzania sisi tunazalisha watoto wa kutosha wenye vipaji na kuweza kwenda kucompete. Mwalimu ameelezea kwamba mtoto anapojengewa basic ya football kunakuwa na mambo fulani, anaruka viunzi vile vya kuonekana huyu yuko level za chini. Sasa tumeona Tanzania tunakuwa wasindikizaji zaidi katika michezo ya nje ya kimataifa.
Yes, sasa kimataifa.
Unadhani changamoto ni hiyo kwamba hatuna misingi imara ya wachezaji wetu?
Cha kwanza nataka nizungumzie hapo, ukizungumzia Tanzania ningependa nijikite zaidi kwenye matokeo ya national team.
Mm. Mhm.
Kwenye national team tumetoka kucheza michuano ya kuqualify World Cup.
AFCON, World Cup ya.
Kwanza World Cup ambayo tulimaliza tukakosa kupata nafasi ya kwenda kwenye playoff.
Mhm. Tukasindikiza. Mhm.
Lakini nitaka niseme kuwa kuna kitu kimoja.
Mm.
Siku zote watu wana msemo wao kuwa kama unataka kwenda peponi lazima ukubali kufa.
Mhm. Ufe ndo uende ujue kwamba pepo ipo. Mhm.
Sasa sisi hatutaki kufa lakini tunataka twende.
To qualify.
Nikisema kwa nini tukubali kufa, maana yake lazima tukubali tuingie gharama katika kuandaa nini vijana.
Vijana
Unajua, nikitaka nitoe mfano mdogo kidogo kwa watu waliokumbuka Senegal ya mwaka ilienda kufanya maajabu kule World Cup ya Japan na Korea 2002.
na Korea.
Ile timu ilikuwa imeandaliwa. Senegal ilipotea katika football kabisa na watu wakawa hawajui chochote, watu wanazungumzia Cameroon, wanazungumzia Nigeria, sawa.
Mm.
Lakini Senegal wakakaa wakajiuliza tunafanyaje, tunaibukaje?
Tunarudi vipi?
Wakaona hapa hakuna jinsi, lazima tuanzie chini. Umeona, Senegal wakachukua vijana wadogo kina Fadiga, kina Hadji Diouf, kina Henri Camara, umeona, wakawachukua na kuwapeleka katika, wakafanya connection na balozi za nchi za Ufaransa na Uswizi, sana sana Ufaransa ambazo ziko pale kwao.
Mm. Mm. Mm.
Balozi wakakubali connection, wakachukua wale vijana wakiwa wadogo na kuwapeleka katika academy za Ufaransa, Nantes, Marseille, umeona, Montpellier, umeona. Lakini wakachukua kuwa na malengo kwa baada ya miaka 5 hadi 6 hao watoto watakuwa washapita katika misingi sahihi.
Tunawarudisha.
Na uzuri, faida iliyokuwepo kimpeleka mtoto katika academy hizo, anapokuwa tayari kashakuwa kamachwa, umeona potential, wale watu mara moja wanamchukua na kumpandisha katika timu zao senior. Na maana kama mtu anakuwa yuko Marseille, anapopanda anaingia tayari kwenye kikosi cha kwanza.
Mm.
Mimi nilikuwa napenda tu kushauri tuache tu njia ya mkato, njia ambayo iko short and clear, iko wazi kabisa, ni hii ndo njia sahihi.
Mm.
Lazima tukubali tukusanye vijana, tufanye scout za vijana wadogo, sio mwenye miaka 15 au 16 au 17 No, mtoto ambaye tunaenda kumwangalia kwenye mashindano ya UMISETA.
Mm. Mm. Mzizi chini kabisa. Mm, mm, mm.
No, so nini UMITASHUMTA.
Umetashumta shuleni huko.
Pale utaona vipaji na wale uzuri wake wanakuwa na umri sahihi.
Mm,
Hakuna mtoto ambaye yuko darasa la 5, la 4, la 3 ambaye ameongopa umri, ipo wazi.
mm, mm.
Pale ni rahisi kumchukua yule mtoto kama ana potential, kipaji na sio kumwendeleza sasa hapa kwetu kwenye swala la vituo hivi ambavyo vipo perfect kabisa 100% vyenye miundombinu na walimu wenye kiwango cha juu, bado tuseme ukweli, hata kama mwenyewe hapo ni mwalimu.
Na kumwendeleza. Mhm. Mm, mm. Kwa huku nyewe mnawabrashi kutoka hapo inatakiwa ziwekwe connection kuwapeleka sasa chimbo.
Wapelekwe sasa. Sasa maksimamu unapeleka watoto 50 au watoto 40.
Mm,
Katika watoto 40 unapopeleka nchi kama Ufaransa, Ubelgiji, Uturuki, Ujerumani, Uingereza, huwezi kukosa watoto 15 hadi 10 ambao wataingia katika timu za under 17 za vijana, watakuja hadi baada hapo watapanda kule nao, usitegemee watarejea tena hapa kucheza katika vilabu vyetu, na ni huko huko walipokuwa.
mm. Krimu ile yenye kutingisha. Mm, mm,
Utegemea 90% mpaka 100% wale vijana, baada ya hapo tutashangaza ghafla ulimwengu.
mm. Tunaibuka kusikojulikana.
Kwa sababu mpira wa miguu ni mpira wa miguu ndio zipo njia zake ndio zipo hivyo.
Mhm.
Na anaongea hivyo najua kwa sababu gani?
Mm,
Kwa sababu hii njia tunayoitumia sisi, mimi nimecheza mpira wa miguu.
mm,
Nimecheza mpira wa miguu, nimecheza Premier League klabu ya Majimaji, nimecheza Premier League Burundi, nimecheza Premier League Malawi.
mm, mm,
Mpaka sasa hivi nimeleta, nimeingia katika swala la ualimu. Mimi mwenyewe nikikwambia maandalizi yangu alivyoandaliwa hadi kufikia level nacheza hadi hizo top league katika njia tu, lakini katika njia za kujiongeza.
mm. Mhm. Tupe yani, embu wewe ilikuwaje? Eh.
Sikupitia mazingira, kuna academy. Mfano kama mimi nimecheza timu za vijana kwa na mipira miwili.
Mm.
Napata vipi basic kama nimepitia katika timu ya vijana umri wangu mimi mipira tunayo miwili.
Mipira yenyewe miwili.
Mwalimu ananifundisha hana hata preliminary certificate.
Mm.
Songelee maana mwalimu wa vijana bidii ya kuna una leseni C ya CAF.
Uwezo binafsi. Mm.
Lakini hata preliminary hana, yani ya awali
Kwa hapo ni kipaji cha mtoto mwenyewe.
mwenyewe. Na sikudanganye mtu, dunia nzima ukienda kila mtoto ambaye akishapenda tu mpira toka akiwa mdogo tayari ashakuwa huyo ana nini? Ana kipaji. Sasa huyo anabidi aendelezwe, apewe mafunzo, aendelezwe, ajazwe akili.
Mm.
Mpira ni akili, mpira kichwani.
Mm. Ni akili.
Lakini sisi 90% tuna mpira upo miguuni. Sasa wenzetu wanatuzidi kwenye mpira kichwani.
Kwenye kichwa.
Hapa ndo kwenye academy kizifanyiwa, hapa ndo kwenye chimbuko lenyewe kichwani.
Mhm. Tukitupia jicho timu ya taifa inapocheza timu ya taifa, macho masikio ya Watanzania ni kwa Mbwana Samatta. Sasa ndo tuna zao ambalo pengine unaweza hata ukasimama ukasema Tanzania. Ina maana ni inakuwaje Mbwana Samatta akaibeba Tanzania peke yake na si wachezaji wengine?
Na hapo tunapoongelea Mbwana Samatta ndo tunapokuja pale pale kwenye changamoto tuliyogusia pale pale.
Mm. Mm.
Kwa Mbwana Samatta, yeye mwenyewe Mbwana Samatta alishakujoga akisema light kama angepitia katika misingi sahihi ya mpira na mapema.
Mm. Angekuwa mzuri zaidi ya pale.
Na yeye ndo anatoa ushuhuda kwa nini sisi tunashindwa katika kuandaa nini wachezaji. Sijui tumeeleweka. Lakini vile vile unazungumzia kuhusu Samatta.
Mm.
Okay, sasa hivi tuna Samatta na tuna Simon Msuva.
Msuva eh.
Umeona?
Mm.
Lakini haitoshi, unakuwa na key player wawili. Lakini simaanishi kwa wachezaji wengine wanacheza vibaya, wanapambana, lakini wanapa level.
Mm. Kufikia ile level angalau na wao ya kuonekana.
Sasa mara nyingi sasa wanakuwa sasa ni determination sasa. So ile quality yenyewe.
Mm.
Umeona, sababu kwenye football kuna vitu viwili. Kuna quality, umeona, halafu nakuwa na hali ya upambanaji.
Mm, mm, mm.
Sasa tutegemee katika mpira wa miguu kitu kizuri ni quality ambaye sio upambanaji.
Sio upambanaji.
Namba sasa na tunachokosa ndio tunakuja kwenye kichwa.
Mm. Na quality yenyewe pia inaanzia na mm.
Maana tulikuwa tuna mchezaji mmoja wa kigeni ambaye sasa hivi yuko Morocco, Chama Mzambia.
Mm.
Tulikuwa tunaona jinsi gani quality ambayo tunaongelea mpira unachezwa kichwani.
Mm. Mm. Mpira unachezwaje kichwani?
Kichwani.
Mpira wa kichwa.
Na yeye alikuwa anaonyesha utofauti mkubwa, ni gap kubwa baina yake yeye na wachezaji ambao wako wa nyumbani.
Mhm.
Yeah.
Sawa. Tutoke kwenye soka la Tanzania kwa ujumla wake, mtu angalie kwenye swala la usajili wa wachezaji wa vilabu. Tumeona FIFA saizi wameongeza idadi ya wachezaji wa vilabu kusajili wachezaji wa nje.
Na TFF
Wameongeza no, ni TFF ya wameongeza wachezaji wamekuwa 12.
12.
Hiyo inaleta taswira gani?
Na mimi nadhani sasa hivi kwa upande wa ligi watu wameamua kufanya ligi sasa hivi ligi yetu imekuwa ya kulipwa.
Mhm.
Na ligi ukishaita ya kulipwa sio ya ridhaa tena, lazima ukubali kwa wachezaji wa kigeni lazima wataingia.
Mm. Mm.
Na kama wachezaji wa kigeni wataingia, maana yake watu watawekeza pesa.
Mhm.
Kama tulivyoona hapa Azam Media wameingiza pesa, NBC wameingiza pesa, GSM wameingiza pesa.
Wameingiza pesa. Wameingiza pesa. GSM wametupia. Mm.
Umeona? Kwa sasa tayari ligi ishakuwa inaendeshwa kwa mfumo wa kibiashara.
Mm.
Mfumo wa kibiashara duniani kote, ukienda Uingereza, ukienda Spain, ukienda Faransa, Ujerumani, ni lazima uweze ukacheza ligi na wachezaji wa ndani peke yake.
Mm. Italy. Lazima uchanganye
Lazima ukubali wachanganye mseto na wachezaji wa kigeni ambao watakuja kuleta ladha tofauti na ushindani.
competition. Na swala la hivi vilabu vikubwa, wadau katika pitapita huko vijiweni wanazungumzia ili au niseme labda kulalamika au kunung'unika, pengine wananung'unika bila kujua kwamba timu kubwa Simba, Yanga pengine na Azam tukiziweka hapo, maana ndo timu tatu hizo kubwa kabisa ukizitaja katika ligi kuu soka Tanzania bara, zinatupia jicho, zinafanya scouting kwa timu, kwa vilabu vinavyocheza ligi kuu.
Sahihi kabisa. Ndio.
Wanaenda kule wanachukua wale wachezaji wanawaleta huko, afu unakuta wanaingia labda kikosi cha pili au benchi kabisa. Hiyo nayo
Au unaposajiliwa kwenye timu unamkuta kuna mtu anacheza.
Ndio.
Umeona?
Mm.
Sasa unapomkuta mtu ana mwenyeji, wewe unaikuja lazima uje na kitu cha ziada cha kwanza cha kuaminisha mwalimu amtoe.
Mwenyeji. Mhm. Cha kumwaminisha kwamba huyu tunamwachaje Amanzi tukuweke wewe.
Wewe.
Mm.
Umeona? Mfano watu wanataka kutolea mfano kuhusu pale Simba wachezaji wamesajiliwa lakini 80%.
Mhm. Mm.
Simba msimu uliopita wametoka kuchukua ubingwa wa ligi kuu, wametoka kuchukua FA.
Mm.
Umeona?
Mm.
Wametoka kucheza manini hatua ya robo finali. Sikosei, klabu bingwa.
Mm. Mhm.
Sasa wewe uwezi ukaja bale kwa mchezaji ukasajiliwa ukasema kwa mshawishi mwalimu hata kama sio yule apangue wala walikuwepo uingie. Wewe unabidi uonyeshe umekuja na kitu gani special ambacho mwalimu kinamshawishi kumtoa.
Gani?
Alafu chengine kwenye mpira wa miguu usajili ni kamari. Anaweza akasajiliwa top top player kabisa, lakini akaja kwenye timu na akashindwa kuingia na kulinki na mazingira ya klabu na ikawa usajili kwake ni mgumu. Hiyo ni kawaida katika watu ambao wanafuatilia football ulimwenguni, hiyo inatokea kwa wachezaji wakubwa kabisa.
Mm. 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 Mhm. Sawa.
Wala sio.
Kwa kuondoka kumalizia, wakati wetu umekwisha, wape neno wa mashabiki wa soka la Tanzania wenye kiu ya kuiona Tanzania ikifanya vizuri katika soka la kimataifa.
Mimi binafsi nilikuwa nataka niseme tu kitu kimoja kwa washabiki, wadau na viongozi waweke imani na maandalizi katika soka la vijana, japokuwa vile vile nataka nitoe pongezi vile vile TFF shirikisho chini ya mkurugenzi wa ufundi Oscar Milambo, yeye vile vile mdau mkubwa wa soka la vijana na tunaona kuwa ana mwamko na mwanga.
Mm. Mm. Mm.
Rajaa Sports Academy nadhani programu tulizojipangia, Mungu anapotujalia uzima na uhai, basi 2022 utakuwa ni mwaka wa mafanikio zaidi na kutimiza malengo ambayo tuliojiwekea.
Sawa, ni katika kuleta mabadiliko ya soka la Tanzania. Tutoke katika usindikizaji tuelekee katika kufanya ushindani wa kimataifa. Kubwa zaidi ni kuangalia sports academies ambazo tuko nazo, wakiwemo akina Rajaa Sports Academy ambao wao wamekuja kitofauti kuhakikisha kwamba wanaleta mapinduzi katika soka la Tanzania. Kahawa au chai sehemu ya pili imefika ukingoni. Nikutakie kila lenye heri. Shukrani kwa kutenga muda wako kutune 470 kupitia kingamuzi cha Azam na ukaitupia macho Tumaini TV. Kahawa au chai sehemu ya pili imefika tamati. Nikwambie tu wakati mwema, kwa niaba ya timu nzima ya KC tukutakie kila lenye heri. Bye.